Familia moja kutoka eneo la Shirumba, Ikolomani, kaunti ya Kakamega imesalia na maswali mengi kuhusu alivyoaga mpendwa wao. Mwenda zake ambaye alikuwa na miaka 15 na mwanafunzi wa kidato cha tatu anasemekana kuaga dunia baada ya kuadhibiwa na wanachama wa nyumba kumi kwa madai ya kunyapia msichana mwanafunzi mwenzake eneo hilo. Babake ambaye amesalia na majonzi tele sasa analilia haki, kwani maisha ya mwanawe wa kiume wa pekee yametatizwa ghafla.
Wingu la simanzi limetanda nyumbani kwa Moses Masero, mwenyewe akiwa bado kwenye mshtuko baada ya mwanawe wa kwanza na wa kiume pekee kuaga dunia kwa njia tatanishi. Kulingana na Moses, alimtuma mwanawe dukani tarehe 2 anunue chajio, ila kama saa moja hivi baadaye akapata simu iliyomshtua kuwa mwanawe kwa jina Utushinula Indenjeho alikuwa kajipata taabani na wanachama wa kundi la Nyumba Kumi wakamkabili.
Nikiwa na watch news nikapigiwa simu na unknown number, akajiintroduce kama chairman wa Nyumba Kumi Msingu area. Akaniambia niko na mtoto wako hapa na amefanya makosa. Nikamuuliza ni wapi naweza kuja? Akaniambia tuko Msingu, unaweza kuja. Tulipoingia hapo, huyo anajiita chairman wa Nyumba Kumi alikuwa na fimbo kwa mkono na alikuwa ameshika mtoto wangu kwa koo, amemkunja na shati hapa kwa koo.
Mara moja alikwenda eneo la kisa na kumkuta mwanawe kapigishwa magoti huku akionekana dhaifu kutokana na kichapo. Mwanawe anadaiwa kuwa katika uhusiano wa mapenzi na msichana waliyekuwa wakisoma darasa moja, na alipotumwa dukani alikuwa na hamu waonane, ila ikageuka mauti.
Kuna mama alikuwa hapo, mama mmoja akajiintroduce kama Betty. Akaniambia mtoto wangu alikuwa amekuja hapo kuona msichana wake ambaye wanasoma na yeye shule moja, na yeye akapigia Nyumba Kumi wakuja washike kijana wangu wamdiscipline kwa sababu ampatikana na msichana wake wakiongea hapo kwa boma. Sikujua mtoto amechapwa kiasi kwamba ameumizwa hivi. Sikuongea hata na mtoto wangu mimi. Mtoto wangu alitoka hapo na ndugu yangu akaja mpaka kwa nyanyake huku, kwa sababu mimi niko na hasira, nikatoka huko nikakuja direct mpaka kwa nyumba.
Alimchukua mwanawe na kuelekea naye kwao, ila akahiari kulala kwa nyanyake. Anasemekana kulemewa usiku na kukimbizwa hospitalini akiwa hawezi kutamka lolote wala kufungua macho.
Nikaamuka nikaenda nikaangalia mtoto, nikimuita haitikii, hafanyi kitu yote, analia, ameinama tu chini hivi.
Hali ilipozidi kuwa mbaya, akakimbizwa hospitali kuu ya Kakamega ila akakata roho.
Simu niliyopata baadaye niambiwa baba Utu amekufa. Mtoto wangu hajawahi kuwa mgonjwa hata malaria, hata kichwa kutoka utotoni. Mtoto wangu alikufa tu hivyo.
Mshangao mkubwa kuwa mtoto ameaga. Nikashindwa walimpiga wapi, ama walikuwa hata hiyo sio discipline, kwa sababu huyo ni mtoto wa shule. Discipline tunaijua tu, unaweza mwambia mtoto lala chini na unamchapa viboko kama ni viwili vitatu, lakini sio mumpige mpaka afe. Hapana, hiyo sio discipline.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Kakamega Kusini Benjamin Wambua amesema uchunguzi bado unaendelea wakisubiri ripoti ya upasuaji wa maiti yake.
The reporter went to check on his son, only to be told that he had passed on, and the body is lying at the facility's mortuary, awaiting for post-mortem. So as at now, we cannot know the cause of death, and we are expecting the post-mortem to be conducted tomorrow on 7th.
Mwili wa kijana huyo umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kakamega, mipango ya mazishi ikiendelea. Alan Ochanda, KTN News.
Tunatoa pole kwa msiba uliowafika. Kamati ya Seneti ya Kawi imeendelea na vikao vya kupata ufahamu zaidi.